Ni wiki ya maadhimisho ya utumishi wa umma kwa mwaka 2021 ambayo kwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inapata wasaa wa kuwatembelea watumishi wake wa umma wanaofanya kazi katika vikosi vya jeshi na hospitali za jeshi zilizopo katika mikoa ya Tabora, Shinyanga, Mwanza, Iringa, Njombe, Mbeya, Pwani na Dar es Salaam. Kamishna utawala na usimamizi wa rasilimali watu, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Bwana Daniel Kadesha Barago anaelezea walivyojionea baada ya kuwatembelea watumishi.
Ziara hii tumekutana na watumishi wa umma wakiwa kwenye vikosi mbalimbali katika mikoa hiyo, na kimsingi matatizo mbalimbali ambayo wameonyesha wanayo ni pamoja na ukosefu wa hela za likizo kwa muda mrefu, uhaba wa uniform ambazo zitolewe kila mara, pamoja na mikopo. Watumishi wa umma wamekuwa wakikosa mikopo kutokana na wengi kutokujua taratibu na pia pesa zinazotoka serikalini kuwa chache. Lakini katika maeneo yote tumekuta kwamba kuna uhaba wa watumishi katika kada ya afya. Vikosi vingi vina watumishi wachache ambao wanahitajika, lakini unaweza kukuta kikosi kimoja kina mtumishi mmoja, na hata anapopata dharura inakuwa ni shida. Kwa hiyo kwa ngazi ya wizara, wizara itajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba watumishi wa afya wanapatikana ili kuweza kuboresha huduma za afya katika maeneo hayo. Kwa ujumla, ushirikiano wa wakuu wa vikosi na watumishi wa umma ni mzuri. Hatujaweza kupata malalamiko yote ya watumishi wa umma na nidhamu yao kwa kweli ni nzuri, na kwa msingi huo tunaweza kusema kwamba wanaisaidia wizara ama vikosi vya jeshi kutoa huduma, kwa sababu najua wanajeshi wana kazi zao za msingi, lakini hawa ambao ni watumishi wa umma wanakuwa wanatoa huduma ambazo zinasaidia wanajeshi kuendelea na shughuli zao. Kwa hiyo kwa msingi huo ni kwamba ukiacha haya matatizo ambayo sasa hayatokana na wakuu wa vikosi, yanatokana na uhaba wa fedha serikalini, kwa maana serikali kuu. Lakini kwa ujumla wanajitahidi, na hata baadhi ya vikosi wanajitahidi kutatua matatizo mbalimbali, kwa mfano kuwanunulia uniform watumishi wa umma wa kada afya na kada nyingine kwa kutumia fedha zao wenyewe. Na kutokana na hali hiyo, unaweza ukasema kwamba watumishi wa umma katika vikosi wana amani sana, kwa sababu wanapata matunzo, protection nzuri kutoka kwa taasisi ya jeshi, na kimsingi hakuna malalamiko ambayo unaweza kusema kwamba watumishi wa umma wanayo makubwa yanayotokana na vikosi vya jeshi. Kwa hiyo ziara yetu tunaweza kusema kwamba ina mafanikio makubwa kwa sababu tumeweza kukutana nao. Kwanza tumeongeza morali ya watumishi wa umma kuona kwamba wanaweza katembelewa. Kulikuwa na matatizo mbalimbali ambayo ni madogo madogo, mengine tumeyatatua, mengine kutokujua. Lakini kwa kutembelewa wameanza kuona kwamba kwa kweli wizara iko karibu nao, na kama mambo yataendelea hivi mwaka ujao, basi tutawatembelea mikoa mingine iliyobaki na kuweza kuwahamasisha ili waweze kufanya shughuli zao vizuri.
Naye mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, anaelezea walivyojionea baada ya kuwatembelea watumishi wa umma.
Kwa jina naitwa Luteni Kanali Josephat Msira, mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, ambaye pia ni mkuu wa msafara kwa timu ya kutembelea mikoa ya Njombe, Iringa na Mbeya katika maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma ambayo kwa mwaka huu yanachagizwa na kauli mbiu isemayo kujenga Afrika tunaitaka kupitia utamaduni wa uadilifu ambao unastawisha uongozi wenye maono hata katika mazingira ya migogoro. Chimbuko la maadhimisho haya yameanzia kuanzia mwaka 1994 ambapo mawaziri wenye dhamana ya utumishi wa umma walikutana nchini Morocco, ambapo waliazimia kwamba wiki hii iwe inaadhimishwa na nchi wanachama. Na kuanzia hapo wiki hii imekuwa inaadhimishwa kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 23 Juni ya kila mwaka. Na kwa upande wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa tumeazimisha kwa namna kuu tatu. Kwanza ni kuwatembelea watumishi wa umma katika maeneo yao ya kazi, kubaini changamoto zinazowakabili katika utendaji wao wa kazi. Na pili, kupata au kupokea kero, malalamiko kutoka kwa wadau wanaopokea huduma kutoka kwa Hao watumishi wetu wa umma. Na tatu ni kutoa elimu kwa viongozi wanaosimamia hao watumishi wa umma kuhusu haki zao, wajibu, sheria, taratibu na kanuni na miongozo inayosimamia watumishi wa umma. Kwa ujumla ziara hii imekuwa na mafanikio kwa sababu tumeweza kubaini changamoto na vyanzo vya hizo changamoto, na kwa yale ambayo yaliwezekana kutatuliwa papo hapo basi yaliweza kutatuliwa, ambayo yalishindikana basi yaliweza kuchukuliwa ili yaweze kuwasilishwa ngazi za juu.
Mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa serikali na afya TUGHE tawi la Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Injinia Marcus Nyanda anaelezea alichokibaini baada ya kuwatembelea wanachama wake.
Katika kuhitimisha ziara yetu ya wiki ya utumishi wa umma, tumefanikiwa kutembelea vikosi mbalimbali vilivyoko katika mkoa wa Tabora, Shinyanga na Mwanza. Kwanza tunashukuru kwa sababu tumefanikiwa kukutana na watumishi wa kada mbalimbali katika vikosi mbalimbali. Tumeona changamoto zipo, lakini sio kwamba ni changamoto ambazo ni ngumu na za kukatisha tamaa sana, hapana. Shida kubwa niliona katika changamoto ni swala la mawasiliano kutokana na mazingira ambayo watumishi wanakuwa. Lakini hata hivyo, baada ya kuwa tumeongea nao, tumeweza kuwapa mwongozo na kuelimisha namna ya kuwa tunapata mawasiliano ambayo ni sahihi, namna ya kuwasiliana na TUGHE katika tawi lao la wizara, na jinsi gani ambavyo tunaweza kuwa tunawapa taarifa kwa usahihi. Maana kabla hapo tulikuwa hatuna mawasiliano ya kutosha, na naamini baada ya hapa mambo yatakwenda vizuri, tutakuwa tunawasiliana vizuri, tutashirikiana katika kutatua changamoto. Lakini bila kusahau pia mimi naushukuru utawala, katibu mkuu, Mheshimiwa Waziri pamoja na management kwa ujumla, wamejitahidi kwa kutupa nafasi kuweza kukutana na watumishi. Tumeweza kujionea jinsi watumishi wanavyoishi katika mazingira ya kazi na namna wanavyofanya kazi, na tunaomba hii hali iendelee, utaratibu uwepo hata mwakani. Nafikiri kwa mwendelezo huu changamoto nyingi zitakuwa zimeisha kama sio kupungua.
Watumishi wa umma nao wanasemaje katika wiki hii ya utumishi wa umma?
Tunashukuru sana kwa ujio wa wageni wetu kutoka Wizara ya Ulinzi makao makuu. Tunasema asanteni sana. Lakini pia tumefurahi kwa sababu mmekuja kututembelea ili kujua pia matatizo yetu, lakini pia kujua jinsi tunavyofanya kazi na kujua changamoto tunazozipitia. Tumeongea mengi na tunashukuru kwa sababu mmetusikiliza, tunaamini mtaenda kuyafanyia kazi.
Katika kuhitimisha, tumesisitiza watumishi wa umma waweze kufuata sheria za utumishi wa umma na taratibu zake, kwa maana kwamba wao ni watumishi wa umma kama watumishi wengine walio katika wizara zingine. Na tumekubaliana kwamba kunapokuwa na tatizo ambalo ni kubwa waweze kutaarifu uongozi wao, na yale matatizo ambayo ni makubwa waweze kuarifu wizara ili matatizo hayo yaweze kutatuliwa kwa haraka. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwashukuru watumishi wa umma kwa ushirikiano waliotuonyesha katika mikoa yetu iliyotembelea, na Mungu akipenda mwaka kesho tutaanza ziara kama hiyo kutembelea watumishi wa umma.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, hakika tumejionea maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma kwa mwaka 2021 yalivyofaana Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Endelea kutufuatilia makala zetu mbalimbali.